Elisha Osati, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Mikwambe Sekondari. Leo tumejiunga na wenyeviti wa bodi za shule na kamati za shule zote za serikali ambazo ziko katika kata Tuangoma. Na katika hili pia tumekuwa na walimu wakuu wa shule zote ambazo ziko kata Tuangoma, lakini na wenyeviti wa serikali za mitaa zote 14 na walimu wa afya. Kwa hiyo tumekaa tulikuwa tunajadili kuhusu masuala ya mbalimbali ya shule, lakini moja kubwa ni swala la afya ya watoto wetu ambao wanasoma kwenye shule zetu. So kama wenyeviti wa bodi na kamati za shule tumeona tuwaite wenzetu wa NHIF. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwaita NHIF wa Temeke pamoja na Kigamboni, wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wenyeviti, kwa walimu na kwenye wenyeviti wa serikali za mitaa. Sasa hii elimu tunayoipata hapa, maana yake tunatoka nayo sasa tunaenda kwenye kamati za wazazi. Tunaenda kwa wazazi, tunawaambia wanafunzi wawaite wazazi wao. Kwa wazazi wanapokuja, sisi pamoja na NHIF kwa pamoja tunaenda kutoa elimu kwa wazazi ili waweze kujiunga, waruhusu watoto wao au wawezeshe watoto wao kujiunga na bima ya afya, hii bima ya Toto Afya Card. Nadhani unakumbuka serikali imelegeza masharti ya kujiunga na Toto Afya Card. Imerudishwa ile shilingi 50,400. Mwanzoni ilikuwa ni lazima uwe na watoto kama 100, zaidi ya 100. Lakini kwa sasa hata ukiwa na watoto watano, watoto 10 ambao wapo kwenye shule wanaandikishwa na kupewa namba maalum kwa ajili ya matibabu ya NHIF. Sisi kama wenyeviti wa bodi za shule na walimu tunapata tabu sana. Mwanafunzi anapoumwa unakuta kwanza anapata matibabu ikiwa imechelewa sana, lakini pili muda mwingi sana anatumia hospitali, haji shule. Lakini wazazi pia wanahangaika kuwahudumia watoto. Lakini pia hata walimu, unafikia wakati walimu wanachanga fedha zao kwa ajili ya kusaidia watoto kupata matibabu. Kwa hiyo baada hapa tumeona ni lazima sisi kama wadau wa shule, kama wenyeviti wa kamati za shule, tushirikiane na serikali za mitaa, tushirikiane na wazazi na walimu ili tuweze kusaidia namna gani watoto wetu watapata matibabu. Kwa hiyo baada hapa tukitoka hapa leo tutakuwa na mikutano kwenye shule ambayo inahusisha mikutano ya wazazi kuweza kuelezea, na tunakuwa na mtu wa NHIF wa kuwasaidia, lakini pia tuna vijana wetu ambao tumewaandaa watakuwa wanasaidia wale wazazi namna gani kujiunga kwenye mfumo wa NHIF.
Kwa majina mimi naitwa Canon Simon Luvinga, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ofisi yetu ya Temeke. Leo hii tumefanya kikao maalum kabisa ambacho kimekutanisha bodi za shule, wenye viti wa shule, walimu wakuu kwa lengo moja la kuhakikisha kwamba tunajengeana uelewa katika kipindi hichi ambacho shule sasa zimefungua. Na leo tunafahamu ni siku ya tatu toka shule zimefungua. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kutoa elimu, ndio maana ikatuwia sisi kama NHIF tuweze kukutana na bodi hizi za shule pamoja na walimu wakuu kwa lengo la kuhakikisha tunafikisha ujumbe. Lakini pia tumepata mahudhurio kutoka kwa wenyeviti wa serikali za mtaa ambao wote tumehakikisha tunawapa elimu ya kuhakikisha wanashawishi wazazi pamoja na walezi watumie fursa hii ambayo serikali imeweka kwa lengo la kuhakikisha watoto waliopo katika shule kuanzia shule za awali, msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu watumie fursa hii ya kujiunga na kupata matibabu kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Temeke ambao wanatusikiliza moja kwa moja kwamba kwa sasa wanaruhusiwa kusajili watoto wao kupitia shule zote ambazo zimesajiliwa, ziwe shule za serikali, ziwe shule za binafsi au shule za kidini. Kote huko watalipa shilingi 50,400 na mtoto atakuwa na uhakika wa kupata matibabu mwaka mzima wa masomo.
Majina yangu Akili Mohamed Mbalike, mwalimu wa Tuangoma Sekondari. Tunajua kwamba bima za afya ziko nyingi, lakini kuna hii ya NHIF. Je, inatolewaje, taratibu zake na nini? Tumewezeshwa na kuweza kuona kwamba kama mimi ni mtumishi najua na wategemezi wangu na waandaa wana vitambulisho vyao wanakwenda kupatiwa huduma. Je, hawa ambao wanafunzi waliokuwepo shuleni, kumbe kupitia prem number zao wanaweza wakapata huduma za afya kupitia NHIF.
Kwa jina naitwa Roxana Mataya Minja kutoka shule ya msingi Mikwambe. Kwa leo kwa kweli nimefurahishwa na kitu kimoja kwamba serikali kumbe inatujali. Imerudisha bima ya afya kwa ajili ya watoto wetu ambao walikuwa tunapata nao tabu sana.
katika kuwatibia. Kwa hiyo leo kutokana na mafunzo ya leo tumeweza kuona kwamba bima ya afya tena kwa kurahisisha kwamba atatumia namba yake ya usajili ambayo amesajiliwa shuleni na NIDA ya mzazi wake, moja kwa moja anapata uaweni wa kwenda kutibiwa. Kuliko ni kipindi kile tulikuwa tunatoa bima ya afya, unatoa hela afu nasubiri miezi mitatu ndio naanza kutibiwa. Kwa hiyo mimi naona hii ina unafuu na iniwezeshi kwa wazazi pamoja na walezi ambao wanalea wale watoto.
Tunataka tuelewe kiundani dhana hii ya bima, ili sisi tukishauelewa vizuri tuichukue tupeleke kwa wazazi, tuitishe vikao vya wazazi na wenzetu wa NHIF tulivyowafuata kuongea nao, tukaambia bwana, tunatamani nyinyi tukutane na wazazi, yani nyinyi wasikie kutoka kwenu wenyewe, kwa sababu hapa katikati pia hii bima ya afya kwa watoto ilikuwa na mabadiliko kidogo, kulikuwa na ugumu ugumu kidogo kama iliondolewa, si ndio? Lakini kwa sababu tunashukuru sana serikali wameirudisha, kwa hiyo tunadhani ni muhimu sana sasa sisi tuchukue hiyo advantage wakati wameirudisha, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni 50,400, si ndio? Lakini ilivyoondoka, maana yake mtoto alikuwa anatakiwa kupata ile bima kupitia kwa wazazi, ambao kwa watu wetu wengi wasingeweza. Wenye viti nadhani mko hapa, sisi wakazi wetu wa huku, watu wetu wengi hawana kipato cha kutosha sana. Yani, kwa hiyo ukisema kwamba mtoto aingie kupitia kwa wazazi, wengi walikuwa hawawezi, si ndio jamani? Ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nadhani kwa advantage hiyo ambayo tunaipata kwamba imerudishwa, masharti yamelegezwa, na sisi tunataka tukapitalize hapo hapo. Kwa sababu mimi niko Muhimbili kama daktari, lakini ni mkazi wa huku. Hakuna siku sipokei simu zaidi ya 5 kwa watu ambao wana watoto wao wanaumwa, wameshindwa kulipa matibabu. Lakini nasema sasa jamani, kwa sababu mtoto akiumwa leo ili apate matibabu lazima atasafiri. Ukisafiri kwenda Temeke au Muhimbili tayari umeshachukua hiyo 50,000, si ndio? Yaani 50,000 umeshachukua kwenda na kurudi. Lakini kwa nini tusiwaeleweshe sasa wazazi watenge angalau hiyo shilingi 50,400 ili waweze kuwalipia? Juzi nilimuuliza Damali, hivi kuna namna ambayo tunaweza kuruhusiwa kulipa kidogo kidogo? Yaani kama mtu hawezi, je, kuna uwezekano? Labda mtatuambia. Ingawa sijui kama ipo, lakini najua kuna program fulani ilikuwepo, lakini tunatamani kupata hiyo elimu in detail, yani kiundani zaidi, ili tuichukue. Yaani lazima sisi wenyewe tuwe na hiyo sense of ownership. Lazima tuichukue kama ni ya kwetu, ndio tupeleke kwa wazazi ili na wao watatuelewa. Kwa sababu tusipoelewa leo, maana yake hatutakuwa na initiative ya kuweza kuita wazazi. Si kama tunaelewana. Lakini pamoja na hayo tunatamani, ndio maana pia wenye viti tumewahusisha. Tulikuwa tunatamani sana, kwa sababu katika wenye viti nadhani nyinyi mna kamati zenu kule kwenye mitaa, si ndio? Kuna kamati ambazo nyinyi ni kamati ya ni wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama, si ndio? Kuna wenye viti ambao wanashughulika na mambo ya afya na mazingira, si ndio? Kwenye mitaa yenu, kwa wale ambao nadhani mlichaguliwa juzi juzi. Kwa hiyo tunatamani tufanye nao kazi. Kwa tutakapoitisha kwenda kwenye shule, tunatamani wao wawe sehemu. Wao wawe sehemu, kwa sababu wao wanafikia watu, lakini ikiwezekana tuwe na mabalozi. Sawa jamani, kwa sababu mabalozi ndio wanaotujua kwenye nyumba zetu, na wao wanaweza kuhimiza wazazi wakahudhuria hivi vikao ili waweze kuelewa, kwa sababu bila wazazi kuhudhuria hamna kinachofanyika. Jamani, si kama naeleweka? Kwa hiyo wenye viti tutaomba mtusaidie. Mtusaidie sana, kwa sababu wenzetu tumeshaongea nao wao NHIF. Kwa sababu kwao wao ni advantage kwanza. Wanakutana na wazazi, lakini pia wanatimiza malengo yao, lakini pia malengo ya nchi kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anaingia kwenye bima ya afya. Kwa hiyo wenye viti tutategemea mtusaidie. Walimu wakuu na bodi zenu pia mtusaidie.
Tutakapopanga nadhani tutakuwa na tuta suggest timetable. Tutakapopanga leo tunaanzia labda shule ya Changanyikeni au Mikwambe. Mwalimu mkuu pamoja na mwenyekiti wako mtusaidie kuita wazazi. Lakini wenye viti mtusaidie pia kuita wale viongozi wa chini ambao ndio wanakaa na watu ili kuweza kuwasisitiza, kwa sababu watu pia wanakuwa na imani wakiona viongozi wao, si ndio? Kwa hiyo nadhani hilo ndio lengo la hiki kikao. Tujadiliane kwa pamoja, kila mtu aweze kuchangia namna gani tunawafikia wazazi ili tuhakikishe kwamba wanapata hii swala la bima.
Canon Simon Luvinga ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, ofisi yetu ya mkoa wa Temeke. Nimeambatana na watumishi wenzangu kuitikia wito ambao tumeitwa na kamati kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa lengo moja tu la kuhakikisha Kigamboni hakutakuwa na mtoto ambaye hana bima ambaye yupo shuleni. Hilo ndo lengo kubwa na sisi tupo tayari kulitimiza, kupata matibabu. Kwa hiyo watumishi hao walikuwa wanapata nafasi wao pamoja na wategemezi wao kujiunga na kupata matibabu, lakini walikuwa wanajiunga kwa kukatwa fedha katika mshahara ambao wanalipwa na serikali 3%, na 3% mwajiri ambaye ni serikali alikuwa anaongeza pale ili kutengeneza 6%, na huyu mtumishi atakuwa sasa na uhakika kupata matibabu yeye pamoja na familia yake, kwa maana kwamba yule mtumishi anaofanya kazi, mwenzi wake, watoto, wazazi na wakwe. Sasa kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda mbele, kulikuwa kunaonekana kuna umuhimu na uhitaji mkubwa wa matibabu kwa wananchi wengine. Kwa hiyo serikali ilikuwa inafanya maboresho ya sheria za afya kwa lengo la kuaccommodate makundi mengine. Kwa hiyo nimesema hapo awali kwamba ilianza kwa ajili ya watumishi wa umma peke yao, si ndivyo? Baadaye baada ya maboresho ikaonekana sasa kuna umuhimu wa Watanzania wengine ambao wapo kwenye sekta rasmi au ambao wameajiriwa wapate nafasi ya kujiunga kama hao watumishi wa serikali, na wao watakatwa fedha hizo hizo, kwamba watakatwa kiasi kile kile 3% kutoka kwenye mishahara yao, na 3% mwajiri wao ataongeza pale kutengeneza 6% kwa lengo la kumwezesha kupata matibabu na kuingiza wanufaika kama ambavyo mtumishi wa serikali ameingiza. Ikaendelea tena mbele, ikatoa fursa pana zaidi kwa watu binafsi ambao kuna watu hawafanyi kazi yoyote au hawajaajiriwa, anauza samaki, ana biashara yake hii, anafanya hiki, lengo anafanya shughuli yoyote ya uchumi, na wale wakapata nafasi ya kujiunga kwa kuanzisha vifurushi maalum ambavyo vilikuwa vinaendana umri wako ndo utasema ulipe shilingi ngapi ili uweze kujiunga. Kwa hiyo tukawa tumeenda kwa namna hiyo, tukakuta katika jamii yetu makundi kadha wa kadha karibu yote sasa yameshaguswa na sheria ipo rasmi ya kuwatambua na waweze kujiunga na mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya. Sasa kadri miaka inavyozidi kwenda, manake shirika hili ni shirika la serikali, huwa linafanywa ukaguzi. Sawa? Linafanywa ukaguzi mbalimbali na kuangalia kwamba linaendeleaje, linaenda vipi, na maboresho huwa yanafanyika. Kwa hiyo katika maboresho ambayo yalifanyika sasa miaka miwili iliyopita, ikaonekana kwamba ili fao la toto afya, manake ilikuwa inatoa nafasi ya mtoto mmoja mmoja, hata akizaliwa leo akiwa na siku moja, mzazi wake anaweza kufika ofisi yote ya NHIF akamlipia yule mtoto shilingi 50,400, mtoto akapata kadi akaendelea na matibabu. Sasa changamoto ambayo ilikuwa inajitokeza ni kwamba kukata bima, manake tunatakiwa tukate wakati hatujapata changamoto, si ndivyo? Ukate mapema ukikusudia kwamba nitakapokuwa nimepata changamoto kama nitaumwa, manake nitakuwa na uhakika wa kupata matibabu. Sasa ikawa kinyume chake, wengi ambao walikuwa wanakatia watoto ni wale watoto tayari wanaumwa. Akishaona mtoto anaumwa na changamoto, Dr. Elisha anafahamu kuna watoto ambao wanazaliwa na changamoto na zile changamoto watakuwa nazo kwa kipindi chote, na huenda pia wasiende mashuleni kutokana na udhaifu aliopata mtoto. Udhaifu wake aliopata haumruhusu pia aende masomoni, si ndio? Ana magonjwa endelevu ya moja kwa moja. Sasa wale ndio wakawa wanakata bima, wanakata bima, wanakata bima. Mwisho wa siku ikawa wanakula fedha nyingi mpaka kutishia uhai wa shirika. Kwa kama ili shirika lingekufa, manake sisi wote tungekosa kunufaika na huduma ya matibabu. Kwa serikali ikaona hilo, ikasitisha fao la mtoto mmoja mmoja. Badala yake fao hili la shilingi 50,400 liliendelea kwenye mashule, kuanzia shule za awali Kwa maana kwamba zile kindergarten wengine watu tunaziita vidudu, sawa, shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu, huko kote fao hili la shilingi 50,400 liliendelea bila shida yoyote, isipokuwa mtoto mmoja mmoja ambaye alikuwa anakuja NHIF lilisitishwa.
Kwa jina naitwa Riyad Haidi Hassan, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ponde. Kwanza niwashukuru kwa kuitisha hiki kikao kutupa elimu kwa ajili ya wananchi wetu kupata afya. Lakini naonekana imelenga katika shule za serikali. Je, shule binafsi hazihusiki? Kwa sababu sisi kama wenye viti tuna shule za serikali na shule binafsi, hasa hasa zile za chekechea ambazo za nasari ambazo zina ndo nyingi katika mitaa yetu. Sasa sijui mtafanyaje ili na wenyewe kuwafikia. Pili, tungepata vipeperushi ambavyo vitatuelekeza hata kuviweka kwenye maofisi yetu ili wananchi tunaowahudumia waweze kuwa wanavisoma na kujua taratibu, kupunguza kuzunguka sana kutoa hii elimu. Asanteni sana.
Naitwa Mwalimu Kaisi, ni mwalimu wa afya shule ya msingi Ponde. Mimi ni mdau pia kwa bima ya afya. Lakini kama mlivyosema, tunatakiwa sisi kwanza tuelewe ili tuweze kuwaelimisha wengine. Huwa kuna changamoto ya aina ya matibabu kati ya hospitali na hospitali. Yaani kuna hospitali unaenda na kadi yako unaweza ukapata matibabu fulani. Kuna hospitali nyingine anakuambia matibabu hayo hayaingii. Yaani unaweza ukatibiwa hospitali moja. Yaani mfano tunawasiliana walimu, mtu anakuambia mimi nimeenda hospitali fulani wamesema hiyo huduma haipo. Anaambiwa nenda nani Mnazi Mmoja utapewa hiyo huduma. Sasa tunaomba mtufafanulie kwanza ili tuelewe, ili tuweze kuwaelimisha wengine. Je, hizi huduma zinatenganishwa kati ya hospitali na hospitali?
Asante. Kwa majina anaitwa Atibu Omar Jongo, mkuu wa shule ya Tuangoma. Nilikuwa na konsani mbili. Nilikuwa nauliza kama ni lazima sana au kama hakuna namna nyingine ya kufanya kuliko mtu mmoja, yani ule muda wa kumaliza ukawa mmoja. Kwa mfano wanaolipa Januari, mmesema muda utaisha Disemba. Afu yule anaolipa Disemba labda 25 ndo akahamasika na yeye hiyo Disemba atakuwa amemaliza. Tukasema ni wazo zuri la kusaidiana, lakini nahisi kidogo kuna shida. Kwa nini msitafute namna nyingine bora ya kumfanya huyu mtu anayelipa kwa kuchelewa walau tuka extend ule muda akanufaika na yale malipo yake?
Tuna muda wa maswali. Nadhani sasa tuwape muda waweze kujibu haya maswali. Kama yapo mengine tutaendelea kuchukua raundi nyingine, si ndio? Lakini baada ya maswali tutakuwa tunamaliza. Kwa hiyo nawakaribisha mjibu. Kama kuna mengine labda tutajibu sisi. Kwa mfano, kwa nini hii ambayo ilianza Riyad uliuliza kwa nini tunafanya shule za serikali tu? Nadhani kama ulivyosikia amesema ni mwanzo ndio tunajaribu kufanya. Kama kwa ni utafiti tunasema tunafanya pilot. Yaani kwanza tunajaribu kufanya, je, tuone kama tutafanikiwa hapa. Lakini baada ya hapa maana yake tunaenda pia kwenye shule zingine ambazo hazijahusika. Na pia umesikia amesema kwamba hata wale wa nursery school pia nao wanahusika. Kwa nadhani baada ya hili tuone ninavyoenda, then tutaenda sasa kwenye shule zingine tukiwa tumeshajifunza zaidi. Kwa hiyo tunataka kwanza tuchukue uzoefu kwetu sisi hapa, alafu then tutaenda kwenye zile za private. Si kama umenielewa? Asante.
Baada ya watoto kupata kadi sasa, je, ni magonjwa gani ambayo yanaruhusiwa kupata matibabu? Si ndivyo? Ukishapata kadi ya bima ya afya NHIF, maanake itakuwezesha kupata matibabu yote. Na niwahakikishie tu, kwa nchi hii hakuna bima yoyote ambayo inaweza kushindana na NHIF, haipo. Kwa wale ambao mmetembea tembea, ambao mna bima za ndugu na jamaa, mtaona kabisa bima zingine zina ukomo, na bima nyingine mwingine aliitaja pale, mimi sitataka kurudia hiyo aliyoitaja, lakini zinachagua hospitali kwamba utatibiwa hospitali moja ndani ya mkoa huo huo, huwezi kwenda katika mkoa mwingine, si ndio? Sisi NHIF tuna zaidi ya vituo 10,000 ambavyo tunafanya navyo kazi, ambavyo vimesajiliwa nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Maanake kadi yako itakuwezesha kutibiwa katika vituo vyote kwa ngazi zote. Tuna ngazi 6 za matibabu katika hospitali, si ndio? Ngazi ya kwanza ni dispensary. Ngazi ya pili tunaita Vituo vya afya au centers, si ndio? Ngazi ya tatu kama mmesikia ni zile hospitali za wilaya au district hospital. Lakini ngazi ya nne ni hospitali za mkoa, regional hospital. Lakini tuna hospitali ambazo zinaitwa zonal referral hospital, hospitali za rufaa za kanda, si ndio? Zipo. Lakini hospitali ya mwisho ambayo ni moja tu, ambayo daktari wetu Elisha ndo anafanya kazi, hiyo ndo baba yao sasa. Inaitwa Muhimbili, ni hospitali ya taifa. Ipo moja tu. Hamna hospitali ya taifa nyingine zaidi ya hiyo. Sawa? Kwa hiyo mtoto yule ambaye atapata kadi, yeye ataweza kupata matibabu yote akiwa shuleni. Isipokuwa sasa tunaposema watoto, kuna watoto ambao wanasoma, wanafunzi ambao wapo katika vyuo vya kati na vyuo vya juu, na wenyewe pia wanapata hizi kadi, matibabu yao sawa na watoto hao hao, isipokuwa masuala ya kujifungua. Kuna watoto wanapata ujauzito wakiwa shuleni. Ikitokea mtoto amepata ujauzito akiwa shuleni, kwa sasa hatuweza kujifungua kwa sababu serikali, wewe unalipa shilingi 50,400, lakini serikali inaongeza fedha nyingi sana pale za kukusaidia kupata matibabu, si ndio? Sasa mtoto, tulikuwa tunaona kwamba watoto walikuwa katika vyuo vya kati na vya juu wanapata ujauzito na wanajifungua kwa kutumia kadi ya NHIF. Sasa kwa sasa hatoweza, isipokuwa matibabu mengine yote yapo covered na mtoto atapata kwa hospitali zote, hospitali za serikali, hospitali za binafsi, hospitali za majeshi, hospitali za makanisa, hospitali za misikiti, hospitali zote utapata matibabu. Cha msingi tu hiyo hospitali iwe imesajiliwa na NHIF na inatoa huduma kwa wanufaika wa NHIF.